Yo yo yo, what's up? Karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media. Sisi tumekuwa tunakuja hapa ku unlock zile information zote kale ambazo zinakuwa zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa kama ni mgeni basi maanisha mliko subscribe hapo chini, tukiwa tunachia kazi kali kama hizi, au unakuwa mtu wa kwanza kuweza kuzitazama. Kila mtu anafahamu kabisa kwamba siku ya tarehe 8 ni siku ambayo Fiesta itakuwa inaendelea katika viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam. Wao wengi wanapafahamu kama kwa Mchina. Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize sasa hivi hafanyi kazi na ile lebo ambayo amekuwa akifanya nayo kazi, lebo ya WCB. Sasa hivi Harmonize anafanya kazi na Konde Music Worldwide. Kwa hiyo tunafahamu kabisa ni ushindani wa aina gani ambao upo kati ya Harmonize pamoja na Alikiba, na tunafahamu kwamba tayari kamati nzima ya Fiesta imeshatoa ile listi ya wasanii ambao wataenda kuperform katika jukwaa la Fiesta tarehe 8 ndani ya uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Katika listi hiyo ndefu wasanii wazuri wameweza kutajwa, lakini msanii Harmonize na Alikiba wameweza kutajwa kwamba wataweza kuvamia lile jukwaa la Fiesta 2019 jijini Dar es Salaam. Watanzania wameweza kwenda mbali na kusema kwamba utakuwepo ushindani mmoja ambao sio wa nchi hii, kutokana na kwamba tunafahamu kwamba Alikiba na Harmonize hawapiki kichungu kimoja. Kwa hiyo ambacho kitaweza kutokea itakuwa ni ushindani mkubwa kabisa ambao utawakutanisha hao watu wawili ambao walishawahi kuingia kwenye historia ya kuwa na beef, kutokana na kwamba ile lebo ambayo Harmonize alikuwa akifanya nayo kazi, lebo ya WCB, haipiki kichungu kimoja na Alikiba. Kwa hiyo tunategemea ushindani mkubwa siku yenyewe ya tarehe 8, na wasanii wengine ambao wameweza kutajwa katika hili ni wasanii tofauti tofauti, na upande wa Singeli ameweza kutajwa Meja Kunta na wasanii wengi wakubwa. Unaweza kutembea mitandao ya kijamii ya Clouds kuweza kuona ni wasanii akina nani wameweza kutajwa katika listi hii. Kwa hiyo
Na kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba hao wasanii wakubwa wawili ambao ni Alikiba na Harmonize ndio wataweza kufunga show hiyo siku ya tarehe 8 pale uwanja wa Uhuru. So kuniwekea maoni kwenye comment section. Boom shakalaka.